Baada ya kugonga tukutuku ndo akaanza kumiminiwa risasi pale kwa gari, ndo akafungua milango akakimbia kama wanaingia shamba la jela hapa, ndo mmoja akamaliziwa pale. Sasa walipojaribu kukimbia kuingia huku shamba la jela, ndo mmoja akamaliziwa pale, mwingine naye akaja akamaliziwa hapa karibu na hii gate hapa.
Wanafunzi huko Kiambu ambao ni waumini wa kanisa la Orthodox walikongamana jana kwenye hafla ya kuombewa wanaporudi shuleni baada ya mapumziko mafupi, yani midterm. Hafla hiyo iliongozwa na Askofu Andreas Makarios aliyeishauri serikali kuchukua kwa uzito swala la walimu katika maeneo kadhaa nchini, akisikitika kwamba kinachoendelea kaskazini ya nchi si picha nzuri.
Concern and love for education, because I have been saying always that we give priority to our young children and our youth, and also we are encouraging very much education. That is why we are trying to actually work in so many areas here in Kenya together with the government, because